Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inaendelea tena leo na moja kati ya mchezo ni Tanzania Prisons dhidi ya Simba. Sasa kuelekea katika mchezo huo ni kama siku nne za mtego kwa Simba kwenye Ligi Kuu Bara zinaanzia leo katika uwanja wa Sokoine Mbeya, wakati itakapokabiliana Tanzania Prisons kuanzia saa 10 jioni, huku kocha wa timu hiyo ya Simba Roberto Oliveira almaarufu Robertinho akiwaambia mashabiki kuwa ngoja tuwaonyeshe. Simba itavaana na Prisons katika mechi ya kwanza ya msimu huu, ikiwa ni ya kwanza kwa kocha Robertinho dhidi ya maafande hao, huku akiwa na presha kubwa kutoka kwa mashabiki wa klabu hiyo kama ilivyo kwa Minziro ambaye hajaonja ushindi kwenye mechi za ligi kwa msimu huu hadi sasa. Presha ya nje ya uwanja inayoikabili Simba licha ya kutopoteza mechi yoyote msimu huu inailazimisha kupata ushindi leo na kisha mchezo utakaofuata kesho kutwa Jumapili ili kuliweka salama benchi lake la ufundi chini ya Robertinho, lakini ili kutoathiri mbio zao za kuwania ubingwa wa ligi hiyo msimu huu. Ukiondoa presha hiyo hasa kutoka kwa baadhi ya mashabiki ambao wanalalama kuwa Simba haichezi vizuri ndani ya uwanja, imeendelea kupata matokeo mazuri hasa katika ligi kuu ambapo imeshinda mechi zote tatu ilizocheza dhidi ya Mtibwa Sugar, Dodoma Jiji na Coastal Union, ikifunga mabao 9 na kuruhusu mawili tu kutinga nyavuni mwa lango la timu hiyo. Bila shaka ni mechi ambayo haitakuwa rahisi kwao na inategemewa kuwa na ushindani mkali kutokana na wapinzani wao kutokuwa na mwenendo mzuri katika mechi tatu za mwanzo dhidi ya Singida Big Stars, Azam FC na Tabora United ambazo imetoka sare moja na kupoteza mbili, huku ikifunga mabao mawili tu na kuruhusu nyavu zao kutikiswa mara 6. Simba inaingia katika mechi ya leo ikiendelea kuwakosa Aubin Kramo Aishi Manula aliyeanza kurejea mazoezini baada ya kupona majeraha ya muda mrefu ya nyama za paja, na mwingine ni beki Henock Inonga anayeuguza jeraha lake ugokoni, lakini ina nguvu mpya ya urejeo wa Luis Miquissone aliyekosa mechi iliyopita dhidi ya Power Dynamo. Kiujumla, Simba imekuwa na historia nzuri dhidi ya Prisons kwani imepata ushindi mara nyingi zaidi katika mechi baina yao, na uthibitisho hilo ni michezo 10 iliyopita ya ligi kuu ilizozikutanisha kwa mnyama kuibuka wababe mara 5 ikifunga mabao 12, Prisons ikipata ushindi mara 2 na kufunga mabao 4, huku timu hizo zikitoka kwa sare mara 3. Ushindi kwa Simba leo utaifanya ifikishe idadi ya mechi 27 mfululizo ilizocheza bila kupoteza, lakini itapanda hadi kileleni kwa kuongoza msimamo, kwani itafikisha pointi 12 na kuingoa Azam yenye pointi 10. Akizungumzia pambano hilo, Robertinho amesema licha ya mashabiki kulalamika, lakini kikosi hicho kina uwezo wa kupata matokeo kwenye uwanja wowote na hilo litathibitishwa leo kwenye uwanja wa Sokoine. Kocha huyo amesema timu hiyo inacheza kwa mbinu kutokana na aina ya mchezo wanaokutana nao, akisema kuwa wanaotilia shaka kiwango kwenye mchezo uliopita wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Power Dynamos, wao walihitaji kufuzu makundi, jambo ambalo walifanikiwa. Kauli ya kocha huyo raia wa Brazil inakuja wakati baadhi ya mashabiki wakieleza kutofurahishwa na kiwango cha timu hiyo ambayo licha ya kufuzu hatua ya makundi ikibebwa na kanuni kwa matokeo ya jumla ya bao 3-3, huku Simba ikinufaika kwa wastani ya mabao mawili ya ugenini. Wekundu hao katika mechi ya kwanza dhidi ya Dynamos waliocheza ugenini kule Ndola ya Zambia walimaliza kwa sare ya bao 2-2, huku mchezo marudiano katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam ukiisha kwa sare ya bao 1-1 na kuwaondoa wapinzani hao kutoka nchini Zambia. Amesema anafahamu mechi dhidi ya Prisons itakuwa ngumu, lakini kwa maandalizi waliofanya watashinda, akibainisha kuwa leo mashabiki watafurahi kwa soka litakalopigwa. Amesema naamini watafurahi leo kutokana na maandalizi tuliyofanya. Tunafahamu mechi itakuwa ngumu dhidi ya wapinzani, lakini tumejipanga. Mechi iliyopita ilikuwa ya mbinu kufuzu klabu bingwa na tulifanikiwa, alisema kocha huyo Mbrazili. Kwa upande wa kocha wa Prisons Fred Felix Minziro alisema kuwa Simba haina ugeni hapa kutokana na mashabiki wake kwa kila kona. Kimsingi tumejiandaa vyema na vijana wanapaswa kuzingatia nidhamu. Minziro anasaka ushindi wa kwanza kwenye ligi kuu msimu huu, lakini kulipa kisasi kwa Simba ambayo msimu uliopita ilishinda mechi zote ikianza na ushindi wa 1-0 ugenini jijini Mbeya kisha kushinda nyumbani kwa mabao 7-1. Mechi zote hizo ilizoshinda Simba ilikuwa chini ya kocha Juma Mgunda ambaye alipokewa mikoba na Mbrazili Robertinho, ambaye mchezo huo ni wa kwanza dhidi ya Prisons tangu ajiunge na timu hiyo mapema Januari mwaka jana na kuiongoza Simba kucheza michezo 14 mfululizo ya ligi bila kupoteza. Mechi hizo zikiwemo tatu za msimu huu. Pia kipa wa Simba aliyewahi kuzidakia KMKM, Prisons na KMC Hussein Abeli amesema baada ya kukosekana uwanjani matarajio yake ni kuibuka leo na kuibukia katika mchezo dhidi ya Prisons, akiahidi kuwa soka walilolikosa mashabiki linarejea upya, huku akisema Ana matumaini na kuvuna pointi 3. Nahodha msaidizi wa Prisons Benjamin Asukile amesema leo hawatarajii kurudia makosa tena, akieleza kuwa wanachohitaji ni kubaki na ushindi baada ya kusotea dakika 270 bila mafanikio. Leo mchezo mwingine pia kwenye uwanja wa Manungu Complex Morogoro, Mtibwa Sugar itaikaribisha Singida Big Stars katika mwendelezo michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Hizi ni update za kimichezo na hii ni Uhondo TV. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa zaidi. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Mimi ni Top Score Red Foot, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi.